Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi unajua kwamba kuna faida nyingi sana za adhkar za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Leo biidhnillah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, nitakutajia faida tatu ambazo utafaidika nazo. Fuatilia mpaka mwisho wa kipindi. Faida ya kwanza, inna dhikra yahfadhu sahibahu an wasawisi shaitan. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kuna kuhifadhi wewe kutokamana na kupatwa na wasiwasi za shaitan. Yani moyo wako kupata wasiwasi kila mara, hujiamini. Hii wewe ukikuwa ni mtu ama ukikithiri kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi hii inapata kuondoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokelewa na Ibn Abbas, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shaitan anakaa katika mwili wa mwanadamu, katika moyo wa mwanadamu. Shaitan anakaa katika moyo wa mwanadamu, lakini pindi mwanadamu huyu akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, shetani huyu anakimbia na kujitenga. Fa idha ghafala waswasa, lakini mwanadamu huyu akighafilika na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi shaitan anampa wasiwasi mwanadamu huyu. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari. Lakini faida ya pili ambayo pia ni faida ya adhkar, inna dhikra yutahhiru alqalb min alahzan. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kunataharisha nyoyo, kunataharisha moyo wako kutokamana na huzuni, wal amradhu ruhiyya, lakini na maradhi ya kiroho. Watadhharu atharu hadha at-tathhir, na athari hizi za kukutoharisha wewe au za kutaharika moyo wako huwa zinaonekana katika mwili wako, ala badani al-insan wa a'dha'ihi, zinadhihirika katika mwili wa mwanadamu na viungo vyake na jawarihihi, na viungo vyake vyote. Kwa maana mwili nini, raha ambayo inapatikana katika moyo inaonekana mpaka usoni mwa mwanadamu. Faida ya tatu, inna dhikra sababun min asbabi as-sakina wat-tamanina war-raha was-saada. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya wewe kupata utulivu na ni sababu ya wewe kupata sakina, utulivu na amani na raha, lakini pia kupata saada ambayo ni furaha fil hayati, katika maisha. Maana wewe unapata furaha katika maisha. Ni watu wengi sana wanatafuta furaha zao katika maisha, wanatafuta utulivu. Kumbuka ya kwamba wewe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala unapata raha, utulivu na unapata furaha katika maisha yako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Hapo unapata amani kutokamana na hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo tumeitaja, lakini sababu ni wewe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma jalasa qaumun yadhkuruna Allah, hawajapatapo kukaa watu wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, illa haffatahumul malaika, isipokuwa malaika huwazunguka watu hawa, wa ghashiyatuhumur rahma, na rehma huwazingira watu hawa na kuwafunika, wanazalat alaihim sakina, na amani huwa inashuka kwa wao, wadhakarahumullahu fi man inda, na Allah subhanahu wa ta'ala anawataja. Nazalat sakina, watu ukiwa na wamekusanyika wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi utulivu unashuka. Na tulitaja moja ya vitu ambavyo ni sababu za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni watu kukaa mkawa mnasoma Qur'ani, lakini mkakaa mkawa mnasoma durusu mbalimbali za kielimu. Hii ni moja ya sababu kushukiwa na amani na utulivu, lakini malaika kuwafunika na Allah subhanahu wa ta'ala kuwataja ninyi. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khaira. Usiache kufuatilia darasa zetu, subscribe ili upate kufaidika zaidi na zaidi. Wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.